Malawi katika wilaya ya Ileje. Tuko pamoja na mkuu wa wilaya, tumekuja kuangalia kwa namna gani diplomasia ya kiuchumi inatekelezwa. Tumefika hapa tumekuta biashara ni kubwa sana, hususani biashara ya mazao ya mahindi, alizeti na karanga inafanyika kwa wingi sana. Kinachohitajika kutoka kwenye upande wetu wa Tanzania ni kuongeza usimamizi zaidi ili tuweze kupata kipato kikubwa zaidi na kusaidia kwenye swala zima la diplomasia ya uchumi. Lakini pia tunalazimika kuimarisha miundombinu ya huduma katika kituo chetu cha forodha cha Isongole. Nimeongea na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Mkude, pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya, nao wameniahidi watafanya mabadiliko makubwa katika kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika na diplomasia ya uchumi katika mpaka huu wa Isongole ambao tunatumia mto Songwe katika wilaya hii ya Ileje.
Kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutembelea Ileje, kuona hali halisi ya mipaka yetu ya nchi baina ya Tanzania na Malawi. Sisi huku kwa ujumla kuna amani, tunaendesha biashara zetu na mahusiano ni mazuri. Nadhani fursa hii ya kukaa mipakani sisi ni kubwa, inatuwezesha kabisa kuinua uchumi wa nchi yetu kupitia diplomasia ya uchumi.
Niseme tu kwamba nimefika hapa katika mpaka wa Isongole na Mbilima kwa lengo la kufuatilia maendeleo ambayo yanafanyika kati ya nchi hizi mbili. Muhimu ni kwamba nchi zote mbili zina ushirikiano mzuri sana, wananchi wote wanaishi kwa amani na wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo kazi kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi wajiletee maendeleo kupitia fursa ambazo zinatengenezwa na serikali zote mbili.